Gilly Bonny Online TV.
Dar es Salaam inategemea maji kwa asilimia 92 toka mto Ruvu, na mtambo wetu wa Ruvu chini ambao ndio mkubwa unazalisha maji milioni 270 kwa siku, kimsingi uliathirika sana. Kwa hiyo baada ya hatua mbalimbali kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais kwamba tusafishe mto na kuondoa wafugaji, hali ya maji sasa imerejea. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana viongozi wa dini, walispendi muda wa kutosha kutuongoza katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na last week mvua zimeanza kurejea na hali ya maji sasa ni nzuri. DAWASA inazalisha maji katika hali ya kawaida. Kabla ya ukame tulikuwa tunazalisha maji milioni 520. Baada ya sasa ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi, kiwango cha maji kuzalisha kilipungua sana mpaka lita milioni 300 kwa siku. Na tulipambana kutumia vyanzo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapunguza zile gepu. Ndani ya wiki moja tulifanikiwa kurecover lita milioni 100. Kwa hiyo kiwango cha maji yalikuwa yanazalishwa yakapanda kidogo kutoka milioni 300 mpaka milioni 400. Na baada ya hapo sasa, baada ya mvua kurejea, tumerudi katika hali yetu ya kawaida. Niseme kwamba kwa sasa DAWASA inazalisha maji lita milioni 590. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ukame tulifanya juhudi maalum, specific efforts, kuhakikisha kwamba tunamaliza mradi wa Kigamboni haraka, na katika muda mfupi sana mradi ulikamilika na maji yakaanza kuingia mjini, na kimsingi yalisaidia sana kupunguza ukali. Kwa hiyo DAWASA kwa sasa inatoa maji lita milioni 590, ambapo katika hali ya kawaida mahitaji ya Dar es Salaam ni lita milioni 544. Kwa hiyo naomba kusema kwamba DAWASA sasa imezidisha lengo la maji yanayozalisha. Kwa hiyo tuna maji mengi kuzidi mahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio habari, ni habari njema, na hii imetokana baada ya serikali kuingiza nguvu katika mradi wa Kigamboni, na Kigamboni essentially tunapata maji lita milioni 70, na tumeshamwambia mkandarasi hakikisha kwamba vile visima vinne vilivyobakia avikamilishe kabla Desemba hii. Kwa naamini tutaongeza mpaka milioni 98. Kwa hiyo maji yatakuwa mengi. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Sasa labda nieleze jimbo kwa jimbo hali ikoje, na pia nitumie nafasi hii kuomba Tanzania tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo na tuinenee mema, tusipende kuinenea mabaya, sababu maneno mabaya yanaumba. Dar es Salaam na Pwani hali ya maji ni nzuri, tena ni nzuri sana. Hii changamoto ya ukame tu imetokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kimsingi hali ya maji Dar es Salaam na Pwani ni nzuri sana. DAWASA inahudumia majimbo ya uchaguzi 16. Majimbo 10 mkoa wa Dar es Salaam na majimbo 6 mkoa wa Pwani. Katika mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la kwanza ni jimbo la Ilala. Jimbo la Ilala kwa kweli ambayo inaongozwa Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Zungu linapata maji safi na salama kwa 100%. Na Ilala imepata benefits, imepata faida ya mradi wa Kigamboni. Kwa hiyo Ilala wanapata maji mengi kutoka Kigamboni, wanapata maji kutoka Ruvu chini na wanapata maji kutoka Ruvu juu. Kwa jimbo la Ilala ni moja ya majimbo ambayo inapata maji kwa 100%. Jimbo la Kinondoni. Jimbo la Kinondoni inaongozwa Mheshimiwa inaongozwa Kigamboni wanapata maji kwa 100%. Na unaposema Kigamboni ni pamoja na hapa tulipo Mwananyamala. Kwa hiyo Masaki, Oysterbay maji hapo ya kutosha. Wakati wa fracas kidogo hapa ndio waliathirika kidogo kwa sababu wao maji yao mengi yatoka Ruvu chini, lakini kwa sasa hali imerejea na Kigamboni inapata maji kwa 100%. Jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe linaongozwa Mheshimiwa Askofu Gwajima, wanapata maji kwa sasa kwenye 70% mpaka 90%, kwa sababu kuna maeneo ambayo bado yanaathirika, na maeneo haya yanakwenda kukamilishwa Ijumaa hii. Kwa Kigamboni, kwa jimbo la Kawe na wao kwa Disemba hii watapata maji 100%, sababu kuna mradi mkubwa umekamilika Tunamsubiri Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ratiba yake itakaporuhusu aweze kwenda na kuruhusu maji kuingia mtaani kwa wananchi. Jimbo la Ubungo. Jimbo la Ubungo liko chini ya Profesa Mkumbo. Ubungo wanapata maji kwa 100%. Ubungo hawana changamoto ya maji. Ubungo wana changamoto maji taka, nitaeleza baadaye. Jimbo la Kibamba inapata maji kwa 60% mpaka 80%. Kibamba wanaathirika na milima, sababu jimbo la Kibamba lina milima mingi, minuko mingi. Lakini na wao tumebuni mradi ambao unakamilika sasa, mradi wa mshikamano. Kwa hiyo hizi asilimia zilizobakia nitaeleza baadaye maeneo yao ambayo yanaguswa, lakini kimsingi Kibamba na wao wanakwenda kwenda vizuri. Kibamba, unapoongea jimbo la Kibamba, tunaongea maeneo ya kata za Mbezi, Kibamba yenyewe, kata ya Kwembe, Kiluvya na Msigani. Sasa katika jimbo la Kibamba niombe tu wananchi waelewe, changamoto kubwa ni elevations, geographical elevations. Lakini Kibamba ya leo sio Kibamba ya miaka 10 iliyopita. Maji yapo katika jimbo lote, ingawa kwa sababu ya miinuko yake wanapata kwa migao. Kuna maeneo kwa mfano kata ya Mbezi, maeneo kama Malamba Mawili, Njia Panda, Makaburini, Madale Street, Mlimani City, kwa Jumbe, Njeteni, Luguruni. Hawa wanapata maji kwa migao ambao wameshazoea, na hali ya maji si mbaya, na wanapata kama walivyokuwa wamejipangia. Kuna maeneo kama Njeteni, Luguruni, Chikongowe, Magari Saba, Msakuzi, kuna ilipojengwa ofisi ya TAKUKURU, Msakuzi Good Hope. Hivi vitongoji vinakwenda kupata maji mwezi huu kwa 100%. Hawatakuwa na mgao tena. Kwa nini? Kwa sababu Mama Samia ametoa pesa 4 bilioni 4 na milioni 800 kwa ajili ya mradi wa maji wa mshikamano. Tunavyoongea sasa hivi pampu mbili zimeshawasili, zimewasili jana. Leo wanaanza mchakato wa kuzifunga, na mradi huo mshikamano unasema mradi ambao tumeomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ratiba yake ikiruhusu, then aende akafungue maji na kazi imekamilika. Kwa kazi ya mshikamano imekwisha. Kwa wananchi wote waliokuwa wanategemea kukamilika kwa mradi huu, niseme tu kwamba kazi imekamilika na maji wanapata. Kata ya Kibamba hali sio mbaya, maeneo yote yanapata maji. Kata ya Kwembe wanategemea kata ya wana pampu ya Kwembe ambao wanapata, lakini huwa ni changamoto ya hapa na pale umeme. Ili kuondoa changamoto ya pampu ya Kwembe, tumebuni mradi wa nchi 8 ambao mpaka sasa hivi kwa 40% na mwezi huu utakamilika. Kwa katika kata ya Kwembe, maeneo ya Kwembe kijijini, Kwembe Kipera, Njia Panda, kwa Kolimba, Mtaa wa Amani, Lita, Baba Johnson na John D. Kwa maeneo haya na wao wataondokana na hii migao ya ndani. Kata ya Kiluvya hali ni nzuri. Unamwongea Kiluvya maana yake ni Kiluvya Gogoni, Kiluvya kwa Komba, Makurunge, Mji Mpya na Tondoloni. Hapa maji yanapatikana vizuri sababu wao wanapata maji kutoka mtambo wa Ruvu Juu, na katika changamoto hii ya ukame mtambo wa Ruvu Juu ulifanya vizuri sana. Kwa hiyo haukuwa na impact kubwa. Kata ya Msigani, Msigani Zoni, namba mawili, maji yanapatikana vizuri. Kwa hiyo katika jimbo la Kibamba, maeneo ambayo yana changamoto kidogo ni yale maeneo ambayo yanaguswa na mradi wa mshikamano, na ambao nimesema kwamba wiki hii tuliomba mkuu wa mkoa kama ratiba yake itakubali, ataridhia, then twende tukaufungue. Kwa kata zingine kama kata ya Msigani, maeneo maji yanapatikana. Kata ya Saranga kuna vitongoji vingi, maeneo yanapata maji kama nilivyosema kwa mgao, kwa sababu ya zile elevations, sababu bomba letu la Ruvu Juu inapita barabara ya Morogoro Road. Sasa Saranga iko juu ya Morogoro Road. Kwa ili maji yapande lazima uzuie, kutengeneza pressure kupanda. Lakini yote haya tumesha kuyasemea kwamba tunapokwenda kwenye mradi wa mshikamano changamoto hii itakwenda kuisha. Kwa kimsingi Kibamba hali si mbaya, Na tunavyoongea sasa hivi tangu hali irudie maji yanapatikana kwa maeneo kwa utaratibu ambao ulikuwepo. Jimbo la Temeke hali ni nzuri. Temeke wanapata maji vizuri kwa 100%. Mbagala wanapata maji kwa kutoka mtambo wa Mtoni pamoja na visima. Kwa hiyo hali nao ni nzuri, na mkoa wetu wa Mbagala bado unaendelea kufanya extension kuwafikia wananchi wote. Jimbo la Segerea, kama mnakumbuka, Segerea ilikuwa changamoto kubwa sana ya maji, lakini tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Imebaki tu maeneo machache kama Kisukuru ndio bado yana changamoto na baadhi ya mitaa ndani ya Kisukuru, lakini kimsingi mkoa wetu wa Kinyerezi unaendelea kufanya extension na wananchi wanapata maji. Kigamboni kwa kweli ilikuwa changamoto kubwa sana ya vyanzo. Tunavyoongea sasa hivi Kigamboni wanapata maji mengi kuzidi uwezo wao. Kigamboni, jimbo la Kigamboni mahitaji yake kwa siku ni lita milioni 25. Na tumefanikiwa kuzalisha maji lita milioni 70, na ikifika mwezi Disemba mwishoni tutakuwa na maji lita milioni 98. Kwa Kigamboni ni matajiri wa maji. Changamoto sasa iliyobakia sasa Kigamboni ni kuanza sasa expansion, kujenga mtandao ya ndani kuwafikia wananchi wote. Na tunapoongea sasa hivi sehemu kubwa imeanza kupata maji, na maeneo ambayo bado tunakwenda kuwashirikisha wenzetu wa wilayani pale kupitia ofisi ya DC ili tuweze kwenda kwa spidi kubwa. Kwa Kigamboni na wao muda si mrefu watakuwa na 100%. Ukonga ndio wilaya ambayo kwa kweli tulisahau kidogo, lakini si kwamba tulipenda kuisahau. Ukonga kwa kijiografia iko juu ya majimbo yote ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ili maji yafike Ukonga ilikuwa lazima yatokee Kisarawe. Yakitokea Kimara hayawezi kufika kwa sababu Ukonga iko juu ya Kimara. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitunga mkono sana, atupatie sapoti kubwa ya fedha, lakini pia tushukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutoa maelekezo ya kuchukua maji Kibamba kupeleka Kisarawe. Kwa mradi wa Kibamba Kisarawe ulizaa mradi mwingine wa Kisarawe Gongo la Mboto, baadaye Pugu na watu wengine hapa Kinyerezi. Kwa hiyo Ukonga inapata maji kwa maana ya Pugu, Gongo la Mboto, na sasa hivi kazi iliyobakia sasa ni kuingia mtaani. Kwa hiyo Ukonga na wao muda si mrefu watakuwa changamoto imeondokana nao. Na pia tumebuni mradi mkubwa wa bilioni 38, tupo kwenye hatua za mwisho za manunuzi, na lengo letu tunafikiria kama hali itaenda vizuri tena kabla ya mwezi Februari au mwezi Machi mkandarasi amekwisha kuanza. Kwa hiyo mkandarasi akamilisha ile kazi, na wao Ukonga watakuwa zaidi ya 100% kwa sababu ni swala la extension tu, sio swala la sources. Kwa hiyo kwa maana mkoa wa Dar es Salaam na majimbo yake yote hali ya maji ni nzuri, na wale ambao wanapata kwa mgao ni migao ambayo iko smart na ambayo tumeshajiwekea na inafanyika kila wakati. Nakubali kwa kipindi tofauti tofauti huwa kunapata breakdown ambayo inatokana na maybe umeme kisheki au wakati mwingine mambo yanapasuka, lakini so far so good tumerejea na huduma ya maji imerudi kawaida. Na sasa safari hii niseme tumerejea kwa kishindo, sababu tumeongeza mtaji wa milioni 70. Kwa hiyo tuko zaidi ya mahitaji. Kwa mkoa wa Pwani tunahudumia majimbo 6 ya uchaguzi. Bagamoyo kuna mradi mkubwa ambao umekamilika na wananchi wanapata maji. Kwa Bagamoyo maeneo ambayo tunawajibika nayo yanapata maji vizuri, isipokuwa eneo la Kerege, eneo la Mapinga ambayo kuna mradi unakamilika ambayo na wenyewe ni sehemu ya package ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam tumewaomba kwa ratiba zao zikiruhusu waende wafungue maji. Kwa Bagamoyo maeneo ambayo yanahusiana na DAWASA tumekwisha kukava na ambayo imebakia tutakava mwezi Disemba. Hapa nitoe angalizo. Katika mkoa wa Pwani tunahudumia pamoja na wenzetu wa RUWASA, sababu Pwani kuna vijiji. Kwa hiyo maeneo ambayo yako vijijini kule wenzetu wa RUWASA wanawajibika, lakini kwa maeneo ambayo yako mjini Tunahusika sisi wenyewe. Kwa wilaya jimbo la Chalinze hali ni nzuri. Tulipeleka maji kutoka Mlandizi tukaingiza pale Chalinze mjini na mpaka Mboga. Kwa jimbo la Chalinze kwa kweli hali yao ni nzuri, na maeneo ambayo hayapati maji kazi zinaendelea kufanya extension. Katika jimbo la Mkuranga tunatoa maji kwa 60% kwa sababu tunahudumia sisi Mkuranga mjini, alafu Mkuranga vijijini ipo kwa wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo mimi hapa kwa maana ya Mkuranga mjini hali si mbaya, ila kwa vijijini wenzetu wa RUWASA wanafanya ile kazi, kwa hiyo naomba nisiwasemee. Kwa Kibaha mjini hali ni nzuri, imebaki tu kata moja, kata ya Pangani, kata zingine zote zinapata maji. Kwa Kibaha mjini ni eneo moja tu la Pangani, na katika kata ya Pangani tumeshabuni mradi wa bilioni kama 5 ambao utahusisha ujenzi wa tanki kubwa la milioni 6, lita milioni 6 pamoja na raising main yake. Na ili tuwe na uhakika wa maji, then pia tumedesign substation ambayo itapump maji kwenda kule juu. Kwa hiyo katika jimbo la Kibaha mjini tuna changamoto moja tu ya kata ya Pangani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.